Mwekezaji Mo Dewji. Je, ni kweli kwamba alifutiwa uhalali wa kuwa mwekezaji kisheria?
Ndiyo.
Alifutwaje?
Alifuta nani?
Asante sana. Vyombo vya mamlaka. Ndio maana nasema kwamba
Ilikuwaje?
Mwaka gani?
wako watu wana 2020.
Ana barua ya kuambia wewe sio mwekezaji Simba.
Ilikuwaje? Yaani yana alizungumza Asano akatuambia ule mchakato ulifutwa. Si ndio?
Ndio.
Sasa leo tumempata atuambie sasa ule mchakato
Kisheria. Kisheria. Barua ipo.
Ulifutwaje?
ulifutwaje? Ndio tumepata.
Kwa sheria zipi?
Sheria ipo, FCC walifuta yale makubaliano kwa sababu kinachoiendesha Simba baina ya pande hizi mbili ni makubaliano MOU ambayo ile serikali baada ya kuona kwamba yanayofanyika sio, ikafuta, ilifuta ile MOU.
Ndio, MOU. Yes. Ilifuta ile MOU. Alafu nini sasa kinaiongoza Simba
Umeelewa?
Ikafuata.
sasa hivi?
Ndio maana nikakwambia hivi kwamba ubabaishaji upo ndani ya klabu ya Simba.
Hekima na busara
Kwa hiyo Simba hiyo
Katika taratibu, katika hao ambao walipewa barua hiyo ya kufutwa, uongozi huu wa Mangungu umeingia, haukupewa barua hiyo.
Lakini upo.
Upo. Mimi nakueleza, mimi unajua mimi katika mpira sasa hivi,
Hiyo barua hata kopi tusione jamani.
Ngoja. Mimi nataka
mimi katika mpira nina zaidi ya miaka 40.
yes.
Nimekuwa mwenyekiti.
Simba inaendeshwaje sasa hivi?
Ubabaishaji tu.
Hakuna mwongozo wowote kwa sababu
Hakuna mwongozo.
Na serikali ipo.
MOU, ngoja.
inaongozwa kwa hekima na busara
Twende kidogo kidogo. MOU ni makubaliano ya pande mbili ambazo zimeingia, makubaliano, mwongozo wa pande mbili, memorandum of understanding, si ndio?
Zote mbili. Standing.
Lakini Simba mna kitu mnaita MEMAT. Hiki ni nini?
Si ndio mwongozo, ndio makubaliano ambayo yamefutwa, yanatajwa tu.
MEMAT.
Memati, Mo, Memati, Mo, Memati, haipo.
Samahani jemedari.
Sasa kwa Simba
Naomba swali dogo tu. Swali dogo tu jemedari. Hebu ngoja. Hichi tunachoambiwa kwamba FCC walitoa hati kwa Simba kwamba mchakato uendelee. Hiyo hati ilikuwa nini na walitoa kwa nini? Sababu hiyo inasemwa na ipo.
hiyo hati ni FCC wanakubali ule muunganiko wa kampuni mbili kutengeneza kampuni moja.
Moja.
Sawa? Wa kwamba sasa nyinyi mmeunganika kisheria. Kwa sababu mwanzo muunganiko waliufanya bila kuwashirikisha FCC. FCC wakawapiga faini kiutaratibu, kisheria.
Sawa.
Wakapigwa faini na wakapewa ile certificate kwamba sasa major certificate, major clearance certificate, kwamba sasa mnaweza mkaungana na mkaendelea.
Mkaendelea.
Lakini kinachowafanya muendelee ni lazima yapo makubaliano.
Memorandum of Understanding. Na kama hiyo haipo, lazima kuna makubaliano mengine yalikuwepo.
Mtafanyaje sasa?
na
Hayo makubaliano ni yapi?
Yaani na kama haya hayapo.
Mgalilaya jemedari.
Kifupi
Na pindi ikiundwa bodi ni kwamba wao ndio watakaotoa mwenyekiti wa hiyo bodi.
na hiyo unaiunga mkono mpambanaji.
Mimi kama mwanachama wa siku nyingi na mimi ambaye nimewahi kuwa kiongozi mpaka kufikia mwaka 2006, mimi nimekuwa kiongozi mara ya mwisho katika klabu ya Simba.
Ndio.
Ukiangalia katika baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba, mimi ni mmoja katika watu ambao ni senior kabisa katika uongozi wa klabu.
Okay.
Kwa hivyo mimi nakubaliana na serikali 100%. Kama kweli tunataka kwenda huko katika mfumo, ni lazima tufuate utaratibu wa kisheria. Hili halina mjadala.
Manake hapo unapozungumza kwa kifupi, Magori kuendelea kuwepo hapo ni nje ya utaratibu kwa hichi ambacho kinahitajika. Manake mabadiliko yafanyike haraka upande wa wanachama ambao wana asilimia 51 muweze kuiongoza bodi mkiwa na mwenyekiti.
Mimi sizungumzii jina la Magori, naomba kwanza uniweke nje. Nazungumzia mfumo wa nafasi.
Okay.
Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba pindi ikiundwa, ni lazima atoke upande wa wanachama ambao wao wana asilimia kubwa.
Ndio wana nguvu.
Hivi sasa tunavyoongea, upo upotoshaji mkubwa sana wa kiutendaji katika klabu ya Simba kwa vyombo vingi pamoja na viongozi wenyewe kujipotosha. Kiujumla, uwekezaji huu au mfumo wa uwekezaji huu ulikwisha kufutwa na FCC toka mwaka 2020, haupo. Hakuna kitu kinaitwa bodi pande mbili. Kuna ubabaishaji tu huko hapo unaoendesha klabu yetu, na sisi wenyewe tumeamua kunyamaza kimya.
Ambao uliletwa na nani? Ubabaishaji ambao uliletwa na nani?
Na Hao ambao wapo huko wanataka kuiendesha klabu wakalie nafasi.
au upande wa mwekezaji Ama upande wa mwekezaji.
Serikali ilikwisha kufuta mfumo huu toka 2020, na haya ni maagizo kamili ya utafiti yaliyofanywa na mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania.